Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, jioni hii hapo uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Rais Donald Trump atatarajia mapokezi ya kishujaa. Donald Trump atapewa mapokezi ya kishujaa wakati akikubali uteuzi wa kuwania urais wa Marekani kwa tiketi ya chama chake cha Republican katika hotuba inayosubiriwa kwa hamu kubwa, ikihitimisha mkutano mkuu wa kihistoria wa chama hicho uliokumbwa na jaribio la kutaka kumuua mwishoni mwa wiki iliyopita. Rais huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 78 anaweza kutarajia makaribisho ya kishujaa katika siku ya mwisho ya kongamano la kitaifa la Republican katika mji wa Milwaukee anapohutubia taifa litakaloelekea katika kukumbwa na mshtuko kutokana na jaribio la mauaji dhidi yake katika mkutano wa hadhara katika jimbo ambalo linaitwa Pennsylvania. Shambulio hilo la Jumamosi ambalo lilimuua mtu mmoja aliyesimama karibu na kumjeruhi sikioni Trump aliyegubika mkutano huo, huku Warepublikani wakijitokeza kumsifu rais huyo wa zamani kwa ushujaa wake, huku baadhi wa Republikani wakitaka kulaumu matamshi ya Wademokrati dhidi ya Trump kuchochea shambulio hilo. Bilionea huyo alisema kwamba amechana hotuba yake ya awali iliyokuwa na maneno makali zaidi kuandaa nyingine ambayo anatumaini itasaidia kuiunganisha nchi. Akijivunia mafanikio ya kuaminiwa pakubwa na wakereketo katika chama hicho, Trump ameshuhudia uongozi wake katika uchaguzi wa maoni wa raia ukipanuka tangu utendaji mbaya wa Rais Joe Biden kwenye mdahalo wa televisheni mwezi uliopita ulioibua mzozo mkubwa ndani ya chama cha Demokrati. Wakati Trump anazidi kujiamini kurejea kwa njia ya kushangaza katika ikulu hiyo, licha ya matatizo mengi ya kisheria na mashitaka mawili yaliyogubika muhula wake wa kwanza, Rais Joe Biden anakabiliwa na anguko kubwa la umaarufu wake pamoja na wasiwasi wa chama chake kuhusu afya yake. Akiwa na umri wa miaka 81, Biden amekuwa akikabiliwa na miito inayoongezeka kutoka katika chama chake kujiengua kwenye uchaguzi kutokana na wasiwasi wa umri wake, na wiki yake ilizidi kuwa mbaya zaidi siku ya Jumatano alipogunduliwa na maambukizi ya virusi vya Uviko 19. Tukitoka Marekani twende Palestina ambapo tunaambiwa kwamba bunge la Israeli limepinga kutambuliwa taifa la Palestina. Bunge la Israeli limepiga kura inayopinga miito ya kutambuliwa kwa taifa huru la Palestina. Wabunge waliopiga kura ya kupinga kutambulika katika taifa huru la Palestina ni pamoja na wanaotokea katika muungano wa vyama vya mrengo wa kulia unaoongozwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu pamoja na chama cha upinzani cha Ben Gantz. Kura za maoni zimeonyesha kuwa kina uwezekano wa kuwa chama chenye nguvu na kupata viti vingi bungeni iwapo wataitishwa uchaguzi mpya. Azimio hilo limeeleza kuwa uanzishwaji katika taifa huru la Palestina unatishia uwepo wa Israeli pamoja na usalama wa raia wake. Wabunge hao wameongeza kuwa iwapo Palestina itatambuliwa kama ni taifa huru, kundi la wanamgambo Hamasi litapata fursa ya kuchukua mamlaka kamili na kuigeuza Palestina kama ni uwanja wa itikadi kali za dini na kuratibu mashambulizi ya kigaidi pamoja na ushirikiano wa Irani kuilenga Israeli. Wabunge 68 kati ya 120 walipiga kura kuunga mkono azimio hilo. Wabunge 9 tu kutoka katika vyama vya Kiarabu walipinga azimio hilo na waliobaki waliepuka kupiga kura. Nchini Ukraini pale tunaambiwa Zelensky amesema kwamba atapinga mipango yote isiyohusisha Ukraini. Rais wa Ukraine Zelensky amekosoa mpango yoyote ya kufikia makubaliano pamoja na Urusi bila ya kuhusisha nchi yake baada ya Waziri Mkuu Orban kukutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Akiwahutubia viongozi katika Umoja wa Ulaya katika mkutano wa kilele unaofanyika katika kasri nchini Uingereza, Zelensky ametoa wito wa kuwepo umoja wa kuiunga mkono nchi yake katika vita vyake pamoja na Urusi. Wito wa Ulaya Wa kuzungumza kwa kauli moja umetolewa baada ya Orban kumtembelea Putin katika mji wa Moscow katika ziara iliyokosolewa vikali na viongozi wa Ulaya. Waziri mkuu huyo wa Hungary alifanya ziara aliyoita ni ujumbe wa amani mjini Moscow mnamo Julai 5 mwaka huu. Na nchini Uingereza tunaambiwa Starmer ameahidi kufufua uhusiano pamoja na Ulaya. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ameahidi kufufua uhusiano na washirika wa Ulaya ulioharibiwa baada ya Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya. Ametoa mwito wa ushirikiano ili kuendelea kuisaidia Ukraini na kukabiliana na matatizo yanayolikumba bara la Ulaya ikiwamo uhamiaji haramu, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na usalama wa nishati. Akifungua mkutano wa Jumuiya ya Kisiasa ya Ulaya EPC ambapo zaidi ya viongozi 40 wanakutana katika kasri mahali alipozaliwa waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Winston Starmer, ameeleza nia ya kurejesha uhusiano kati ya Uingereza pamoja na Ulaya baada ya Brexit. Kiongozi huyo pia amejitenga na utawala wa serikali iliyopita ambayo ilitishia kujiondoa kwenye mkataba wa kimataifa kuhusu haki za binadamu. Kule Libya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Umoja wa Ulaya kushirikiana na Libya kukomesha uhamiaji. Libya na mataifa mengine ya Afrika pamoja na nchi za Ulaya zimekubaliana kuanzisha miradi ya uwekezaji katika bara la Afrika kwa lengo la kuzuia uhamiaji usio wa kawaida kutoka Afrika kwenda Ulaya wakati wa kongamano lao la uhamiaji. Waziri wa mawasiliano wa Libya amesema nchi shiriki zimekubaliana kuunda kikundi kazi ambacho kitatambua miradi ya maendeleo ya kipaumbele katika nchi za Afrika ambayo ni chanzo cha uhamiaji. Mapema siku ya Jumatano, waziri mkuu wa Libya alisema kwamba Libya ina wajibu wa kimaadili kwa wahamiaji wengi wa maeneo ya Afrika Kusini katika jangwa la Sahara wanaovuka jangwa la bahari kwenye matumaini kuingia katika ardhi ya Ulaya. Libya ambayo ipo umbali wa takriban kilomita 300 kutoka Italia ni sehemu muhimu ya wahamiaji kuanzia safari zao, hasa kutoka katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara wanaohatarisha maisha yao kwa lengo la kuyasaka maisha bora zaidi katika bara la Ulaya. Nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba polisi wa Kenya wameshika doria katika mji mkuu wa Haiti. Polisi wa Kenya wameshika doria katika mji mkuu wa Haiti wakiwa na magari ya kivita siku ya jana Jumatano, ikiwa ni siku moja tu baada ya kuwasili askari 200 wa nyongeza. Polisi wa Kenya wameshika doria katika mji mkuu wa Haiti huku wakiwa na magari ya kivita siku ya jana Jumatano, ikiwa ni siku moja tu baada ya kuwasili kwa askari wengine wa nyongeza 200 kutoka katika taifa hilo la Afrika Mashariki, ikiwa ni sehemu ya juhudi ya nchi hiyo ya kufanikisha usalama Haiti. Duru zilisema magari hayo yameonekana kufanya doria katika maeneo yanayozunguka ikulu ya kitaifa na maeneo mengine ya Port-au-Prince yakiwa na wanajeshi wa Kenya kushirikiana na polisi wa Haiti. Kwa mujibu wa shirika la habari la Ufaransa la AFP, wanasema vishindo kadhaa vilisikika wakati magari hayo yakipita, ingawa haikufahamika mara moja kama ni risasi zilifyatuliwa na polisi au magenge yenye silaha ambayo yanadhibiti takribani asilimia 80 katika mji mkuu huyo. Hadi wakati huu Kenya imewapeleka takribani askari 400 nchini Haiti, 200 Juni 25 na 200 siku ya Jumanne, huku kukiwa na ahadi ya wengine 600 katika majuma yajayo.